Kama nilivyosema awali kwamba miche au aina za kahawa tumeshazi develop na wakulima tumeshazihamasisha kwa wakulima, na wakulima wameshaona umuhimu wake, wameshaona zinavyozaa shambani. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni wao wapate kwa wingi ili tubadilishe hii mikahawa tuliyokuwa nayo. Sasa shida inakujaje? Kwa kweli mahitaji yamekuwa makubwa kuliko uwezo, na yamekuwa ni makubwa kuliko uwezo wetu, sio kwa sababu tunashindwa, hatuna utaalamu wa kuzalisha. Hapana, utaalamu wa kuzalisha tunao, miundombinu ya kuzalishia tunayo. Shida inayokuja ni uwezeshwaji. Nikisema uwezeshwaji, rasilimali pesa, sababu huo mche moja kuuzalisha mpaka uweze kumfikia mkulima sio chini ya shilingi 1000 mpaka 1200. Uuzalishe mpaka uweze kumpata mkulima. Na tukichukulia kwa mfano wilaya ya Mbozi, kwa hesabu au sensa iliyofanyika na watu wa bodi ya kahawa mwaka juzi, tuna miche karibu milioni 66, 65, kitu kama hicho. Nitakupa figure exactly kama utahitaji, lakini nafikiri imeshabadilika. Sasa ukiangalia hiyo miche milioni kama 60 na kitu, inatakiwa tuibadilishe, ndio lengo letu. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha hapa tangu tumeanza hatujaweza kuzalisha zaidi ya miche milioni 3 kwa mwaka, na tunazalisha sisi wenyewe na kushirikiana na watu ambao tumewasaidia na tumewapa elimu ya uzalishaji wa miche. Kwa hiyo haijaweza kufika zaidi ya milioni 3. Sasa angalia ni tunafanyaje au itatuchukua muda gani mpaka tuweze kubadilisha hii kahawa ambayo ya zamani ambayo imezoeleka. Kwa hiyo kwa kweli wakulima wameshapenda, shida inabakia sisi wazalishaji. Na kimsingi hatukutakiwa tuzalishe sisi wenyewe, tutakiwa tutafute partners wengine ambao tutasaidiana nao kuzalisha. Aidha awe ni mashamba makubwa au yawe hiyo ni vikundi vya wakulima au hizo ni AMCOS. Sasa hivi sisi ambacho tutakiwa kufanya ni kwamba tuwawezeshe kuwapa vile vipando au kama ni nikisema vipando nafikiri unaelewa, ile miche ya msingi au mbegu za msingi, wao nao wazalishe, tusaidiane wote. Sasa inakuja ugumu ambao tumepambana nao. Kuna watu wako tayari kuzalisha, lakini wanakuambia Bwana Mushi, sisi tuko tayari kuzalisha. Je, are we sure of marketing? Na hiyo miche itakapotoka tutauza kwenye market price, yani soko, sema market price, unajua tutauza kwa bei ya soko, kwa sababu sisi hii yote tunazalisha, labda turudi nyuma kidogo, tunazalisha mwishoni kabla ya 2010 na